Roho nyingine naiona hapa ni roho ya umasikini. Yaani roho ya umasikini sio kwamba huna hela. Nisikilize vizuri. Labda ulikuwa hujui tafsiri ya umasikini. Sio kwamba hauna, ila haikuruhusu kumiliki. Tunaposema Elon Musk ni tajiri namba 1, ukienda benki huwezi kukuta zile fedha anazokadiriwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Benki hana zile fedha, lakini ana assets, ana mali ambazo ana viwanda, mitambo ambayo ukijumlisha yote thamani yake inamweka yeye kuwa tajiri namba 1. Kwa sababu huwezi kumiliki pesa zote hizo unakaa nazo benki za nini? Wewe trilioni kadhaa, kadrionea, sisi wanamuita kadrionea, sio trilionea, kadrionea. Lakini ni mali alizonazo. Kwa hiyo roho ya umaskini haikuruhusu wewe kununua vitu, kwa sababu the moment ukinunua kiwanja ndivyo unavyovunja roho ya umaskini. Ukinunua mali ndivyo unavyoshughulika na roho ya umaskini, inavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa huna pesa mfukoni, lakini una kiwanja kiko Masaki kinauzwa bilioni 3. Wewe sio maskini eti kwa sababu una hela mfukoni. Hapana. Hauwezi kuwa maskini kwa sababu una fedha benki wala mfukoni. Hapana. Kwa hiyo ninapozungumza roho ya umaskini, kwanza haiwaruhusu watu kumiliki vitu vya thamani ambavyo vinaongeza thamani na utajiri walionao. Haiwaruhusu. Yaani atapata kila siku, alafu yenyewe kila siku inakupa kulalamika kwamba hiyo fedha haitoshi. Yaani kwa kweli, yani mshahara huu ni mdogo, huo mshahara. Nilikuwa naongea jana na mwanangu mmoja, nilikuwa naongea naye, nikamwambia hivi, umewahi kujiuliza kuna mtu mpaka leo mshahara wake ni 50,000. Wewe unapokea shilingi ngapi? Hakuniambia. Nikamwambia sasa kwa nini uishi kwa huo mshahara wako? Baba, lakini haiwezekani. Unajua fedha mshahara ulivyo ndivyo matumizi yanafanyaje? Yanaongezeka. Nikamwambia huyu wa 50,000 ambaye hata wewe unaweza kuwaajiri hao 10 ukawalipa. Si ndio hivyo? Si kuna mtu mshahara wake 100,000. Wewe unapokea milioni 2. Si una uwezo wa kuwalipa 100,000 moja watu 10 ukawaajiri. Wewe ndio ukawa mwajiri wao. Si ndio hivyo? Ehe. Sasa kwa nini wewe maisha magumu? Huyu unayemlipa 100,000 maisha yake mazuri, anasomesha watoto na anaendelea mbele. Wewe huna maisha. Na anaweza akafika mahali akanunua kiwanja. Wewe mwenye milioni 5 kwa mwezi huna kiwanja. Kwa nini? Hiyo roho ya umaskini haikuruhusu kuona kwamba ulicho nacho kinatosheleza. Haikuruhusu. Ukitaka kujenga nakwambia utajenga kwa hela ipi? Hebu subiri mshahara ukiongezeka. Subiri biashara ikikua. Sikiliza nikwambie, hiyo hiyo kidogo anza na hiyo. Wekeza kwenye uwezo ulionao. Kama sio roho, lazima upate tu ushawishi. Roho Mtakatifu akwambie unaweza kufanya hiki kidogo ulichonacho.